Kanisa la Mungu.
The Church of God.
Mungu ni mwema
God is good.
kila wakati.
And every time,
Tumshukuru Mungu kwa siku hii njema,
let us thank God. Let us thank God for this great day,
siku ambayo ni siku aliyoiandaa,
a day that he prepared himself,
siku ambayo ina muonekano wa kuimarika katika kanisa la Calvary.
a day which shows solidarity in the Church of Calvary.
Kwangu mimi naweza nikasema this is amazing.
To me, I can say hii ni ya kushangaza sana.
This is wonderful.
Hii ni ajabu.
Ni historia kubwa sana.
It's a history.
Kanisa hili lina mvuto kwa sababu moja,
This church has attraction because of one reason.
lina muonekano wa watoto wadogo,
It has a look of little children.
lina muonekano wa vijana,
It has a look of youth.
lina muonekano la watu wazima,
It has a look of old people.
lina muonekano wa wazee.
It has a look of elders.
This is amazing.
Hii ni ajabu.
This is wonderful.
Hii ni ya kushangaza.
This is fantastic.
Hii ni ajabu kabisa.
Nipende kumshukuru Mungu
I would like to thank God
kama diwani wa kata ya Levolosi
as a government official Levolosi
kunipa nafasi siku hii ya leo
to give me an opportunity this day
kuingia katika kanisa hili
to enter into this church,
ambalo kwangu mimi
of which to me,
naweza nikasema ni Vatican ndogo.
I can say is a small Vatican.
Ndani ya mji wa Arusha.
In the city of Arusha,
Naweza nikasema tuna kanisa la Bwana.
I can say there is a church of God.
Nimetembea,
I have moved around.
nimeona wakati kanisa linaanza,
I saw when the church was beginning.
sikuamini kama kwamba Mungu anaweza akatenda niliyojionea ndani.
I did not believe that God will take us this level.
Uongozi uliokaa
The leadership which is seated and planned
ukapanga na ukaweza kufikia hatua ya leo,
and being able to reach this state today.
naweza nikasema this is amazing.
Now I can say hii ni ajabu.
Tunao viongozi mahiri
We have strong leaders
ambao Mungu amewachagua
which God have chosen himself
ndani au miongoni mwetu wakatufikisha hapa tulipo leo.
in our midst, and they brought us this far.
Naamini kazi ya Mungu
I believe the work of God will continue,
itaendelea na mikakati mlioipanga ya miaka 13
and the strategies that you have for 13 years will come to fulfillment.
itakamilika. Mungu ataleta watu ndani na nje,
God will bring people in and out and will build his church.
atajenga kanisa lake. Naamini Mungu atatenda.
And I believe God will do it.
Nizidi kuwaomba kwa maono niliyoyaona.
I keep on praying for what I've seen.
Kanisa lina umoja, kanisa lina mshikamano, kanisa lina upendo, kanisa lina Mungu.
The church has unity. The church has solidarity. The church has love. The church has God.
This is amazing.
Hii ni ajabu.
Niombe kwa maono niliyoyaona, tuendelee na umoja tulio nao.
I pray for what I've seen. Let us keep going with this unity and let there be testimony
Ushuhuda huu uzidi kuendelea ndani na nje ya Arusha.
in and outside of Arusha.
Niombe kwa umoja tulio nao tuweze kulea watoto wetu
I ask with the unity that we have, let us keep on nurturing our children,
ambao ni taifa litachukua nafasi zetu,
of which they will take over in this nation.
na tulipofikia
And at the level we are today,
naamini tutaacha msingi ulio imara.
I know we are leaving behind a solid foundation.
Niombe baraka zote
I pray for many blessings.
Mungu alianzisha amalize kwa wakati ulio bora.
God who started it,
Mungu ni mwema
God is good,
kila wakati.
and every time,
Maono ya Bwana yakatimie.
let the vision of God be fulfilled.
Amen.
Amen.
Tena makofi kwa ajili ya kiongozi wetu.
Kindly let us put our hands together one more time.
Amen, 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 amen.
Niombe samahani kwa wale waliosimama, wengine wameketi kwenye ngazi.
I want to say sorry for those who are standing and some of them are seated in the stairs.
Kwa kweli na hata jana mke wangu aliniambia ongeza viti.
Even yesterday, Pastor Pamela told him to add more chairs.
Kwa hiyo tukaongeza viti 500.
And we added 500 chairs.
Lakini ile spidi niliyokuwa naiona asubuhi nikasema hapa mahali hapatatosha.
But what I was seeing this morning, I said this won't be enough.
Wote mlioketi kwenye ngazi na mliosimama, kunaomba mtusamee, wakati mwingine tutafanya vizuri zaidi.
We are very sorry those who are seated on stairs. Then next time we'll do it well.
Lakini Mungu wetu ni mwema.
But still our God is good.
Ushers, naweza mkawaleta watu wakakaa hata hapa kwenye viti hivi, bado kuna nafasi ili tusikie salamu za mgeni wetu rasmi.
Ushers, please, you can bring some of them and get seated here.
Sawa sawa na mwongozo wetu wa maadhimisho
According to our guideline of the anniversary
wa miaka 85 ya kanisa letu la TAG,
of 85 years of Tanzania Assemblies of God,
mgeni wetu rasmi kwenye maadhimisho ya kanisa la mahali pamoja
our special guest for the anniversary in the local church
ni mwangalizi wa section.
is the section overseer.
Na kwa neema ya Mungu sana sana sana,
And by the grace of God,
mwangalizi wetu wa section ya Arusha Magharibi,
our overseer for Arusha West,
jamani, amekubali kuacha kanisa lake na kuwa na sisi mahali hapa. Hebu tumshangilie Bwana kwa upendo huo mkubwa sana.
he just accepted leaving his church and he is here today.
Amekuwa pamoja nasi tukipokea maandamano
He was together with us receiving,
na tumeingia pamoja naye hapa.
and we came with him into the church.
Ameona mambo yote haya ambayo yamekuwa yakifanyika,
He saw everything happening here.
na mimi naamini kabisa ya kwamba Bwana amesema na moyo wake kwa neno ambalo atakwenda kutupa tunapomalizia sehemu hii ya mwisho.
And I believe God has spoken to him, and as we are going to conclude this session.
Yeye ni mchungaji wa kanisa la mahali pamoja pia
He is a pastor of the local church,
ambalo liko maeneo ya Kwa Idi.
which is around Kwa Idi.
Anaitwa mchungaji Frank Mshanga.
He is called Pastor Frank Mshanga,
Atatuambia, najua ameoa na ana watoto mabinti wazuri sana,
and he will tell us more about his family.
na yeye ndio mwangalizi wa section yetu ya Arusha Magharibi.
And he is the overseer of Arusha West section.
Calvary Temple, naomba tusimame
Kindly, I request you to stand on your feet.
kwa heshima hii kubwa, tusimame sisi wote.
With this great respect, please stand on your feet.
Tie moyo mwenzako, mwambie tusimame
Encourage your brother and sister to stand.
tunapokwenda kumpokea mwangalizi wetu Mchungaji Frank Mshanga kuja kuongea na sisi.
And let us receive our overseer, Pastor Frankie Mshanga. And he is coming to talk with us.
Naomba tupige makofi mengi mazuri kwa Bwana Yesu.
Let us put our hands together as he
Tumshangilie Bwana Yesu zaidi.
Bwana wetu Yesu asifiwe.
praise our God, Jesus Christ.
Yesu apewe sifa.
Praise Jesus.
Basi naomba tukae uweponi mwa Bwana.
We may be seated in the presence of God.
Ninajisikia ni upendeleo mkubwa kuwepo hapa siku ya leo.
I feel my heart's a great honor to be in front of you this day.
Awali ya yote ningependa kumshukuru Mungu kuwa mbele ya mama yangu Linda Kimaro.
First and foremost, I want to thank God to be in front of our mama, Linda Kimaro.
Na mimi kweli ni mwangalizi wa section ya Arusha Magharibi,
It's true that I'm the overseer of Arusha West section,
lakini pia ni heshima yangu kuwa mbele ya bishop wangu makamu askofu Philip Kimaro.
but it's my great honor to be in front of the deputy bishop of this section.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise God.
Pia namshukuru Mungu kwa ajili ya mheshimiwa diwani ambaye yuko hapa.
And I thank God for the government official representative
Pia ni heshima yangu pia niko mbele ya wachungaji ambao wanasaidiana na mchungaji kiongozi.
and all assistant pastors,
Na ukweli itifaki yote ikiwa imezingatiwa. Hebu piga makofi kwa Yesu makubwa.
all the protocol observed, put your hands together.
Kabla sijaingia kwenye neno la Bwana,
Before I speak the word of God,
kama tunavyojua
as we all know,
Leo tunamshukuru Mungu kwa mambo makuu ambayo amefanya
Today we thank God for what he has done
kwa kanisa letu zuri la Tanzania Assemblies of God,
for our beautiful church, Tanzania Assemblies of God,
kwa kuadhimisha miaka 85 kwa kuwepo kanisa letu la Assemblies of God,
to celebrate 85 years of our church in Tanzania,
ambalo kupitia uongozi wake mzuri
of which through his good leadership,
tuna uongozi mzuri na kanisa zuri la Calvary.
we have a good leadership for Calvary Temple Church,
Piga makofi kwa Yesu, ambalo leo linatimiza miaka 65. Piga makofi na vigelegele.
which today finds itself in 65 years of its existence.
Kwa hiyo ni jambo la kumshukuru Mungu sana,
Therefore, this is something that we need to thank God so much.
na namshukuru Mungu pia kwa viongozi wetu wa Tanzania Assemblies of God
And I thank God for our leaders in Tanzania Assemblies of God,
ambao naamini kwa maono ya kimungu
of which I believe for God's visions
na neno la Mungu
and the word of God,
tumeelekezwa kumshukuru Mungu.
we are guided to thank God.
Kwa hiyo tendo hili la kumshukuru Mungu.
Therefore, this act of thanking God,
Sasa nitapenda kutaja mambo machache.
therefore, I'd like to mention a few things.
Kwanza tunamshukuru Mungu kwa ajili ya jengo hili zuri ambalo Mungu ametupa.
First, we thank God for this beautiful building God has given us.
Hebu piga makofi makubwa jamani. Jengo zuri la kimataifa ambalo Mungu ametupa,
An international building God has given us,
ambalo inawezekana likagharimu bilioni 17.
which can cost 17 billion.
Alafu hapa hakuna mfadhili, ni nyewe wenyewe mnajenga.
And no one is giving money but yourself who are building.
Piga makofi kwa Yesu. Ni nyewe wenyewe mnajenga.
It's by yourself.
Kwa hiyo tunamshukuru Mungu sana kwa hilo.
So we are grateful to God for this.
Pia namshukuru Mungu sana kwa ajili ya kanisa la Calvary,
But also I thank God for the Church of Calvary,
kwa sababu ni kanisa lililojipanga kwa habari ya umisheni.
because it's a church that has order in missions ministry.
Kwa taarifa nilizo nazo
For the report that I have
na ambazo zimetajwa hapa pia,
and also have been mentioned,
mpaka sasa mmejenga makanisa 24.
until now you have built 24 churches.
Hebu pigianeni makofi makubwa jamani.
Can you appreciate God for this?
Makanisa 24.
24 churches.
Tena ni zaidi ya makanisa 24. Amen. Hata tumeshuhudia huduma za kijamii zikiwa zinafanyika hapa.
But also we have seen social services have been done.
Kwa kipindi hiki cha maadhimisho
At this time of celebrations,
tumeshuhudia huduma za kijamii za kiafya,
we have seen social services in healthy
masuala ya kisheria,
and also about laws,
masuala ya miradi yamefanyika hapa.
some projects.
Kwa hilo pia tunamshukuru Mungu sana
So with all that, we are grateful to God and we bless God for this.
na tunambariki Mungu katika hilo. Ingawaje sasa tumepata kuna changamoto kidogo,
Although we have a challenge,
ila nitapenda kutaja moja tu,
but I just want to mention one of the challenges.
na baada ya hapo nitaingia kwenye neno la Mungu kwa kifupi sana.
And after that, I will just share a word of God briefly.
Na changamoto ambayo nimeona tuiangalie
And the challenge that I have seen, we need to look at it,
ni kutokana na project kubwa mlionayo
is about this huge project that you have
na ambayo inahitaji fedha.
and which requires money.
Ila ninachomwamini Mungu,
But what I believe, God,
kwa sababu mnajenga ufalme wa Mungu,
because you are building the kingdom of God,
sio ufalme wa mtu,
is not a kingdom of any person.
sio ufalme wa askofu wangu Philip Kimaro.
Is not a kingdom of my bishop.
Naamini Mungu ataendelea kutoa fedha.
I believe God will keep on giving money.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Jesus.
Huyu Mungu ambaye amewawezesha kufika hapa,
This God who brought you this far,
yeye ambaye amewatia nguvu kufika hapa mlipofika,
him who gave you strength to reach this far,
ataenda kutoa fedha.
he will come and give you more money.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Jesus.
Atatoa fedha.
He will give you money.
Nasema hili kwa ujasiri,
And I say this boldly
kwa sababu hili kanisa nalijua.
because I know this church.
Na baadhi ya washirika na wafahamu,
And some of the church members, I know them personally.
na najua ukitoa fedha
And I know when you give out your money,
mahali ambapo ni sahihi,
where is the right place?
Mungu wa mbinguni atakubariki.
God of heaven will bless you.
God will bless you.
Mungu atakubariki.
This is the right place.
Hapa ni mahali sahihi.
Ni mahali sahihi, ndio mahali pa kutoa fedha, na Mungu anayeona atakubariki.
Is the right place. Is the place to give out your money. And God who sees will bless you.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Jesus.
Changamoto hazitakosekana kwa sababu mnafanya kazi ya Bwana.
Challenge will be there always. Because the name of the Lord will be uplifted.
Bwana litainuliwa, kwamba wako watu wa Mungu
Therefore, I pray people of God
ambao ni wacha Mungu
who are God-fearing and they have the heart of giving.
na wana moyo wa kutoa. Bwana wetu Yesu asifiwe.
May the name of the Lord be praised.
Kwa nini usipige makofi makubwa kwa Yesu?
Why don't you put your hands together?
Piga makofi makubwa kwa Yesu.
Put your hands together for him.
Piga makofi makubwa kwa Yesu.
Put your hands together for God.
Ninasema hivi, laiti kama makanisa yetu
I say this, unless all the churches
yangekuwa na moyo kama Calvary, mambo makubwa yangetendeka.
could have a heart such as this at Calvary, many great things will be done.
Ule moyo wa misheni, ule moyo wa kujenga ufalme wa Mungu, mipango ambayo inaeleweka,
That heart of missions, that heart of building the kingdom of God, the plans which are visible, we could be somewhere.
tungekuwa mbali. Piga makofi makubwa kwa Yesu.
Put your hands together again for God.
Piga makofi makubwa kwa Yesu.
Put your hands together again.
Piga makofi makubwa kwa Yesu.
Hallelujah.
Na ndio sababu nasema kwa ujasiri
And this is the reason I say it courageously, that God will give out money.
kwamba Mungu atatoa fedha na Mungu atabariki watu.
And God will bless people.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Wewe si unajijua
You know yourself.
tangu ulipokuja Calvary na leo,
Since when you come to Calvary, don't you see how God uplifted you?
uone jinsi Mungu alivyokuinua, si unajifahamu?
Do you know? You know yourself.
Nimesikia, sikutaka kuisema, lakini naona nasukuma niseme.
I heard I did not want to share it, but I have a feeling to share it.
Na mimi kama mchungaji,
And I as a pastor,
na kwa neema ya Mungu mimi ni mwangalizi,
and by the grace of God, I'm the overseer.
kuna watu wanakimbia
There are people who are running out
wakati tunapoanza miradi ya kanisa,
when we start church projects.
wanakimbia,
They run.
lakini nikwambie wanaziacha baraka zao,
But I tell you, they leave behind their blessings.
wanapishana na baraka zao.
They cross over their blessings.
Bwana Yesu asaidie sana. Mimi najua kati ya kitu ambacho kina mguso ni swala la fedha.
I know one of the things which have a touch to God is money.
Ukishamwambia mtu tu gusa kwenye wallet utoe pesa,
If you talk to a person about his or her money, it's a problem, it's a challenge.
ni tatizo. Lakini ukiitoa kwa imani
But when you give it by faith
na kwa kupenda, sio kulazimishwa,
and by loving, not by force,
nyuma yake kuna baraka.
behind it there is hidden blessings.
Bwana wetu Yesu asifiwe.
Praise God.
Najua hapa ni mahali tunajali muda vizuri, nitajitahidi twende na muda. Sema amen. Kwa hiyo hapa ni mahali sahihi.
Therefore, this is the right place.
Wewe unakapo unasomeshwa, mipango inawekwa waziwazi
You sit here and you are passing through vision that we have this plan and this and this.
kwamba tuna mpango huu, tuna hili, tuna hili. Mwambie jirani yako, hapa ndio mahali pa kuabudu.
Tell your neighbor, this is the place to worship.
Mwambie usikimbie.
Tell him, no, do not run.
Hebu ngoja nirudi nyuma kidogo.
Let me go back.
Askofu alinipa ruhusa kwamba niseme mimi nina familia ama vipi, si ndio?
My bishop gave me an opportunity to say about my family.
Mimi na mabinti warembo watatu wazuri, sema wazuri.
I have most beautiful ladies, 3 of them.
Alafu na wajukuu 7.
And I have grandchildren, 7.
Sema amen.
Say amen.
Sura ya 15 Wakorintho wa kwanza
Is from 1 Corinthians chapter 15
ule mstari wa 58, mstari mmoja tu
and verse 58. Just one verse.
unasema hivi: Tasoma kwa Kiswahili alafu mwenzangu atakwenda kutafsiri. Wakorintho wa kwanza 15
1 Corinthians 15, verse 8, I mean 58.
mstari wa 58. Basi ndugu zangu wapendwa, muimarike, msitikisike, mkazidi sana kutenda kazi ya Bwana siku zote, kwa kuwa mwajua ya kwamba taabu yenu sio bure katika Bwana.
Therefore, my beloved brethren, be steadfast, immovable, always abounding in the work of the Lord, knowing that your labor is not in vain in the Lord.
Pale tunapotumika kwa uaminifu
When we serve God faithfully
katika kujenga ufalme wa Mungu,
in building his kingdom,
tutegemee ijara kutoka kwa Mungu,
let us expect a blessing from God.
tutegemee malipo kutoka kwa Mungu.
Let us expect payment from God.
Lakini pale tunapomtumikia Mungu kwa uaminifu,
But when we serve God faithfully,
kwa hiyo kuna swala la uaminifu.
therefore there is an issue of faithfulness.
Bwana wetu Yesu asifiwe.
Praise God.
Kama mchungaji, kama mwangalizi,
As a pastor and an overseer,
niwe na uaminifu.
I should be faithful.
Kama mshirika, niwe na uaminifu.
As a church member, I should be faithful.
Kwa hapo Mungu hataacha kutubariki.
At that point, God will never, will actually bless.
Kwa hiyo tutegemee ijara kutoka kwa Bwana.
Therefore, let us expect blessings.
Hebu mmoja atusomee
Can one of us read for us?
Mathayo 25 mstari wa 20 hadi 21. Ningeomba mchungaji mmoja huko chini atusomee tafadhali. Mathayo 25
Matthew 25,
mstari wa 20 hadi 21.
verses 21, 20 and 21.
Mchungaji Mariki.
Matthew 25, 20 to 21.
Kwa hiyo pale ambapo tunapokuwa waaminifu,
So when we are faithful,
unavyoendelea kubarikiwa na unaendelea kutoa,
and when you are keeping on blessing, and you are giving,
Mungu ataendelea kukubariki.
God will continue blessing you.
Na hapo ndipo kwenye changamoto.
And that's where there is a challenge.
Lakini lazima waangalie mahali sahihi
But it is a must to look at the right place and for the right thing.
na kwa jambo sahihi. Mungu hataacha kukubarikia.
God will always bless you.
Muulize jirani yako, je, wewe ni mwaminifu?
Ask your neighbor, are you faithful?
Waaminifu ni mpaka hata kwenye huduma.
Faithfulness is also in ministry.
Waaminifu kwenye fedha.
Faithful people in money.
Kiwango cha fedha kinavyopanda,
When the level of money is increasing,
fungu la kumi linaongezeka, si ndio wapendwa?
also tithe increases.
Utoaji wa misheni unaongezeka.
Also giving for mission increases.
Mungu anaendelea kubarikia.
God keep on blessing you.
Bwana wetu Yesu asifiwe.
Praise.
Kuwa mwaminifu katika sehemu ile ambayo umeajiriwa,
Be faithful where you are employed.
katika kila maeneo, neema ya Mungu itakuwa juu yako.
In every place. The grace of God will be upon you.
Upendeleo wa kimungu utakuwa juu yako.
His favor will be upon you.
Na nikwambie, baraka za kimungu
And let me tell you, divine blessings
kwako binafsi zitakuwa juu yako, na baraka zitakuwa juu ya kanisa la Bwana.
to yourself will be upon you. And blessings will be in this his church.
Nasikiliza, tunapokuwa katika hali hizo
And listen, when we are in that state,
hakuna kupungukiwa, kwa sababu neema ya Mungu na upendeleo wa kimungu uko juu yetu.
we are not lacking, because the grace of God and his favor is Upon us.
Haijalishi tunahitaji fedha kiasi gani.
It doesn't matter. We need how much.
Bilioni 17 sio fedha mbele za Mungu.
I was following.
Kwamba ile plan mlikuwa mnategemea iwe B 13 kama sikosei.
You had a plan for 13 billion.
Lakini mazingira yamebadilika sasa hivi mnategemea mtegemee ili kufikia malengo
But things are changed. For you to reach your plan, you need 17 billion.
inatakiwa kama B 17 hivi. Jamani, mimi naziona ziko zimeshakaribia, ziko kabisa karibu.
For me, I see actually you have.
Bwana wetu asifiwe.
Praise God.
Unajua kinachotia moyo pia,
You know what is encouraging?
hamjafika hapa,
You are not here.
hamjajenga eneo hili,
You are not building this place.
hamjafanya misheni
You have not done missions by your own strength.
kwa nguvu zenu wenyewe, ni kwa nguvu za Mungu.
It's by God's strength.
Hebu piga makofi kwa Yesu.
Put your hands together for him.
Piga makofi kwa Yesu.
Put your hands together again.
Piga vigelegele wa mama.
Clap your hands, make some noise for God.
Sasa huyu aliyewatendea hivi, kwa nini asimalizie?
Therefore, the one who have done this, why don't he finish it?
Kwa nini asimalizie?
Why?
Mmesababisha Mungu ametukuzwa.
You caused God to be glorified.
Piga makofi kwa Yesu.
Clap your hands.
Ninakushangaa wewe ambaye upiga makofi.
I'm amazed by you.
Piga makofi kwa Yesu.
Put your hands together for God.
Mungu amefanya haya.
God has done it.
Kwa hiyo tutafute
Therefore, let us always search to walk in his grace and his favor.
kutembea katika neema ya Bwana na upendeleo wa kimungu. Mambo yote yanawezekana.
And all things are possible.
Naomba tusimame.
We may raise on our feet.
Nimesema neno lako na nimekushukuru pia kwa matendo makuu ambayo umefanya kupitia maisha yao.
I spoke your word, and I thank you for the great deeds that you have done through their lives.
Ee Mungu, ninakuomba endelea kuwatia nguvu, endelea kuwawezesha
Oh God, I ask you, keep on strengthening them, keep on enabling them for the glory of your name.
kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Ninamweka
I put every person, I mean our pastor, before you.
mchungaji kiongozi mbele zako, husika naye Baba.
Just look at him.
Ninaweka wachungaji wasaidizi mikononi mwako Baba.
And I ask for all assistant pastors in your hands.
Ninaweka mabaraza yote ya uongozi mikononi mwako.
I pray for all departments and leaders in your hands.
Ninaweka kila mshirika mmoja mmoja mikononi mwako Baba.
I pray every church member in your hands. Father, keep on using them for your glory.
Endelea kuwatumia kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Hata sasa Bwana umetenda mambo makuu kupitia kanisa hili.
Even now, God, you have done great things through this church.
Ninaomba neema yako ikawe juu ya kanisa hili, ikawe juu ya washirika.
I pray your grace be upon them, be upon them, be with them.
Husika nao Baba. Mungu mwema, njia zote za halali za kupatia fedha na mapato ukazibariki, kwa sababu wamejipanga kulitumikia shauri lako.
God and good God, all the good ways for them to have money and income, you will bless them because they have prepared to serve your purpose.
Lipewe sifa jina lako Baba, na jina lako litukuzwe.
Let your name be hallowed and let your name be glorified.
Nimeomba na kuamini ni katika jina la Baba
I pray and I believe in the name of the Father, the name of the Son, and the Holy Spirit.
na Mwana na Roho Mtakatifu, wote tuseme amen.
Amen.
Piga makofi makubwa kwa Yesu.
Amen. Celebrate God.
Mungu awabariki sana.
May God bless you so much.
Naomba tukae.
You may be seated.
Mungu awabariki sana.
May God bless you so much. I have 3 girls.
Wawili wameshaolewa.
Or 2 of them got married.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yuko mmoja yuko hapo katikati na ni mrembo kweli kweli.
And still I have one who is very beautiful.
Na nashukuru Mungu baadhi wanamfahamu hapa.
And I know some of you know her.
Ilikuwa nije naye lakini ikatokea dharura fulani.
I wanted to come with her, but it was not possible.
Kwa hiyo kama utamwona bishop alafu hapo atakaa. Mungu awabariki sana.
Naomba tumshukuru Mungu kwa ajili ya mtumishi wake.
Let us thank God for his servant.
Tumshangilie Bwana zaidi. Amen.
Mpendwa mwangalizi wetu, tunakushukuru sana.
Our beloved overseer, thank you so much.
Asante kwa kuongea na sisi na kwa kututia moyo.
Thank you for talking to us and also encouraging us.
Tunapokaribia kufikia mwisho
When we come close to the end
na kumkaribisha mchungaji wetu Dr. Elieshi kuweza kutusaidia kuhitimisha,
and invite our Pastor Dr. Elieshi to conclude.
naomba nisimamishe ile kamati ya maandalizi ambayo inaongozwa na mchungaji Dr. Rigo. Madiwani tumehudumia watu kwa maelfu hapa.
Yesterday, we served almost 1,000 plus people.
Yaani watu wamepewa dawa, watu wamechekiwa afya zao.
People are given medical services. They have healthy checkups.
Kulikuwa kuna madaktari wa macho, madaktari wa kinywa, madaktari wa wanawake, madaktari
There was doctors in kinds, but
lakini kulikuwa kuna huduma ya kiroho. Baba Kisinza, Mchungaji Charles.
there was a spiritual ministry, Pastor Kisinza and Pastor Charles.
Jamani, jamani, mchungaji mbona hujaja hapa? Ile huduma ya jana ilikuwa ya baraka sana.
That yesterday ministry was amazing.
Watu wamempa Yesu Kristo maisha yao.
People gave God their lives.
Yaani mtu anatoka kupokea dawa
So they receive medicine,
anakutana na dawati la uponyaji wa kiroho.
and also they come to a ministry.
Nafikiri wengine dawa hawakwenda kutumia kwa sababu baada ya hapo Bwana alikuwa ameshawaponya tu tayari.
Some of them, they even did not maybe use their medicines.
Huduma ya media,
Also the media team,
mmefanya kazi kubwa sana sana sana.
you have done a great, a great work.
Jamani, kwaya ya Halaiki nafikiri mmeiona nyie wote.
The choir, you have seen it.
Hebu simameni tu mkiwa kule, wale wa kule na wale wa huku, simameni, simameni, simameni.
Please, can you raise on your feet? Please raise on your feet.
Kuna wengine ninaona kwenye kwaya.
Personally, I want to thank you so much.
Niseme Mungu awabariki sana.
I say God bless you.
Vijana wangu wa praise and worship wengine wamekaa mpaka saa 4 usiku hapa wakitayarisha mambo ili yaweze kwenda sawa sawa.
Praise and worship team have been here even late hours.
Na
Thank you so much.
watu wakamuomba Mungu kwa maombi. Mke wangu alikuwa ananiambia kwamba Mungu atatusaidia, mvua haitanyesha, mambo yatakwenda vizuri.
People were praying and Pastor Pamela was saying the rain won't come and the things will move so nicely.
Na jamani, sherehe ni watu na watu ndio ninyi, na sherehe imefana kabisa.
And you know, an event like this is people and those people.
Mpe mwenzako high five, mwambie hongera, hongera, Bwana akubariki.
Appreciate your brother, appreciate, appreciate.
Mungu, watu wa Calvary ninyi ni watu wa baraka sana.
People of Calvary, you are wonderful people.
Wazee wangu wa kanisa, Mungu awabariki sana.
My church elders, God bless you.
Wakina Dr. Kisanga nimeona wakiondoka hapa kwenye kuimba.
Dr. Kisango's here moving, shaking.
Mzee, njoo kwenye kwaya hii, miondoko yako hii ni kwa kweli.
Please come.
Mungu awabariki sana sana.
God bless you so much.
Na basi nakosa tu maneno ya kusema, lakini Calvary ni kanisa la baraka.
And actually, I'm missing words to share, but this is a wonderful church.
Mwangalizi kanisa, Calvary ni kanisa la baraka sana sana. Amina, amina. Asante sana kwa wote ambao mmeshiriki.
Thank you for all who participated.
Mchungaji wetu Dr. Elieshi, asante kwa maongozi mema.
Our pastor, Dr. Elieshi, thank you for the leadership.
Basi naomba nikukaribishe sasa ili tuweze kuhitimisha kwa mambo machache ambayo tuko nayo.
Please, I want to invite you again that we may come to a close for a few things that we have.
Na kanisa tunawabariki watu hawa kwa baraka za Bwana.
Do we bless these people for the God blessing?
Tupige makofi mengi sana wakati.